Wanaojiita sunniyun, lakini sisi tukakataa, tukasema kulluna sunniyun. Wao kwa hali ilivyo na waqi ulivyo na mtazamo tunaona wana bid'a tena la maajabu. Sasa bid'a zao sangine ni fi sulbil ibada, ndani ya ibada. Sisi tunasoma maulidi kwamba ni bid'a, lakini hatuwasome ndani ya swala, tusoma na vingine wanavyofanya. Lakini wao ambao kwamba wajiita sunniyun, utaona mambo mengine huyazua fi sulbil ibada, ndani ya ibada. Salatul Jumaa hatuna haja tueleze shawahid za kwamba ni wajib au ni faradhi, kila mmoja aelewe kwa madhahibi yote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikhutubu khutuba za juma zote kwa lugha moja tu, lugha ya Kiarabu. Khutuba ya juma ni katika al-khutabu ar-ratiba. Kila juma Mtume akitoa khutuba, haikutokea Mtume kutoa khutuba ya juma kwa lugha nyingine. Lakini leo katika wakati tunaishi nao, khutuba za juma huzitoa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wajihi gani? Juma ni ibada, juma ni sala, na khutba ya juma ni lazima, la tasihu aljum'atu illa biha.
Tulizungumza baadhi ya nukta alizozitaja kwamba eti ahlu sunna pia nao wanafanya bid'a. Akaeleza kwamba wao wanafanya bid'a nje ya ibada, lakini ahlu sunna wanafanya bid'a fi sulbil ibada, ndani ya ibada. Akataja jambo la kutoa khutab za Aljumaa na khutab za Al-Eidain kwa lugha ya Kiswahili. Akataja kwamba jambo hilo ni bid'a na ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahutubu kwa lugha nyingine isipokuwa alihutubu kwa lugha ya Kiarabu peke yake. Hiyo ndiyo hoja yake aliyoitoa na kutuhumu khutab za Aljumaa za Ahli Sunna kwamba zote hazijasihi, na moja kwa moja kama khutba haijasihi, moja kwa moja na salatul Jumaa pia haijasihi, kwa sababu katika sharti za kusihi salatul Jumaa ni khutbatani, kuwepo na khutba mbili. Kwa kama khutba mbili hazijasihi, ni kwamba salatul Jumaa pia haikusihi. Hii ni kwa kauli yake huyu mudir wa Markaz al-Ikhlas. Na bahati mbaya hajatoa dalili yoyote kwa tuhuma hizo za kusema kwamba ni bid'a kutoa khutba kwa lugha ya Kiswahili. Hajatoa dalili yoyote, la min as-sunna, la min al-Quran, wala min as-sunna, wala min kalami al-a'imma al-a'lam. Hajatoa dalili yoyote. Katika muhadhara wa Masjid Aisha nilitaja baadhi ya aqwal za maulama kuhusu masala hayo ya kutoa khutba kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha nyingine ambayo sio ya Kiarabu. Nikaeleza kauli za baadhi ya maulama, wa minhum ulamau lajnati daima lilifta, wao walisema lam yathbut fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam ma yadullu ala annahu yushtaratu fi khutbati aljumaa an takuna billughati alarabiyya. Wanasema maulama hawa haijathubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi inayofahamisha kwamba ni sharti katika khutba za Aljumaa zizungumze na zitolewe kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna hadithi hiyo inayosema kwamba lazima khutba zitolewe kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna hadithi hata moja inayoelezea hivyo. Wanasema wa innama kana sallallahu alaihi wasallam yakhtubu billughati alarabiyya fi aljum'ati wa ghayriha li'annaha lughatuhu wa lughatu qaumihi. Mtume sallam alikuwa akihutubu kwa lugha ya Kiarabu katika salatul Jumaa na nyinginezo, yani Idaini, kwa sababu ndiyo lugha yake na ndiyo lugha ya jamaa zake. Ndiyo maana akazungumza kwa lugha ya Kiarabu, ndiyo lugha yake na ndiyo lugha ya masahaba.
Fawaadha man yakhtubu fihim wa arshadahum wa dhakkarahum bilughatihim allati yafhamunaha, akawapa wadhi, akawahutubia masahaba na kuwaelekeza na kuwakumbusha kwa lugha yao wanaoifahamu ambayo ni ya Kiarabu. Thumma qalu lakinahu arsala ila almuluki wa udhamai lumam kutuban billughati alarabiyya wa huwa ya'lamu anna lughatahum ghayru alarabiyya wa ya'lamu annahum sayutarjimunaha ila lughatihim liya'rifu ma fiha. Mtume alipeleka barua kwa wafalme na wakubwa wa umma, barua kwa lugha ya Kiarabu, na huku anajua kwamba wao hawajui lugha ya Kiarabu, si lugha yao, lakini Mtume anajua kwamba wao watafanya tarjama kwa lugha yao wanaoijua ili wajue yaliyo katika barua hizo alizowapelekea Mtume kwa lugha ya Kiarabu. Wao wanafanyia tarjama na kuwaelezea wale wafuasi wao na kaumu zao kwa lugha zao wanazozijua wao. Wakamalizia na kusema wa ala hadha yajuzu li khatibi aljum'a fi albiladi allati la ya'rifu ahluha au as-sawadu al-a'zamu min sukkaniha al-lughata al-arabiyya an yakhtuba bil-lughati al-arabiyya thumma yutarjimaha ila lughati biladihi liyafhamu ma nasahahum wa dhakkarahum bih fayastafidu min khutbatihi. Kwa hiyo inafaa kwa khatibu wal juma katika nchi ambazo watu wake hawajui lugha ya Kiarabu au wengi katika wao katika wanaoishi pale hawajui lugha ya Kiarabu, yajuzu kwa khatibu kuhutubu kwa lugha ya Kiarabu kisha aifanyie tarjama kwa lugha ya mji wake na nchi yake hiyo, ili wafahamu haya wanawapa nasaha na kuwaonya na wapate faida na khutba yake. Kadhalik walahu an yakhtuba khutbata aljumaa bilughati biladihi maa annaha ghairu arabiyya. Pia yajuzu kwa khatibu kuhutubu khutbatul jumaa kwa lugha ya nchi yake pamoja na kwamba si lugha ya Kiarabu. Yajuzu kuhutubu khatibu kwa lugha ya nchi yake pamoja na kwamba si ya Kiarabu. Wabidhalika yatimu alirshadu wattalimu walwa'dhu watadhkiru wa yatahaqqaqu almaqsudu min alkhutba. Tuliishia kuelezea fatwa hii ya ulama allajna daima ya kwamba inajuzu khatibu kuhutubu kwa lugha ya nchi yake ili wale watu ambao wanaifahamu hawajui lugha ya Kiarabu awahutubie kwa lugha ya nchi yake. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah naye anasema walaalla al-adhhara wal-aqraba wal-ilmu inda Allahi ta'ala an yufassala fi al-mas'ala. Kauli ambayo ni adhhar zaidi na iko karibu zaidi na ilmu iko kwa Allah mtukufu ni kupambanuliwa katika masala haya. Fayuqalu in kana mu'dhamu man fil masjidi min al-a'ajim alladhina la yafhamuna al-lughata al-arabiyya fala ba'sa min ilqaiha bighairi al-arabiyya. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah asema ikiwa wengi walio katika msikiti katika watu ambao sio Waarabu ambao hawafahamu lugha ya Kiarabu, sio vibaya kutolewa hutuba hiyo kwa isiyokuwa lugha ya Kiarabu, sio vibaya. Au ilqaiha bilarabiyya thumma tarjumatuha, au kuitoa kwa lugha ya Kiarabu kisha kufanya tarjama lugha hiyo kwa lugha wanaoijua wale wasikilizaji. Thumma qala wa amma in kana alghalibu ala alhudur hum mimman yafhamuna al-lughata al-arabiyya wa yudrikuna maaniyaha fi al-jumla fal-awla wal-adhhar al-ibqa'u ala al-lughati al-arabiyya wa adamu mukhalafati hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ama ikiwa wengi waliohudhuria katika aljuma ni watu wanaoifahamu lugha ya Kiarabu na wanajua maana yake kwa ujumla, hapa ni aula na adhar kubakisha juma khutba kwa lugha ya Kiarabu na kutokhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la siyama waqad kana salafu Yakhtubuna fi masajida yujadu biha aajim walam yunqal annahum kanu yutarjimuna dhalik. Asema hasa hasa walikuwa salafu saleh wanahutubu katika misikiti ambayo hupatikana katika misikiti hiyo wasiokuwa Waarabu, na haikunukuliwa kwamba wao walikuwa wakifanya tarjama kwa lugha hiyo wanaoijua hao watu ambao si Waarabu. Lianna alizzata kanat lilislam walkathra wassiyada lillughati larabiyya. Sema izza pale utukufu ilikuwa ni katika kwa Uislamu, kuonesha utukufu wa Uislamu, na wingi ulikuwa wanaojua pale wanajua lugha ya Kiarabu kuliko wengine ambao hawajui. Ala wa amma ma yadullu ala aljawazi inda alhaja fa inna lidhalika aslan fi sharia. Ama hii inayofahamisha kwamba inafaa kuhutubu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu wakati wa haja, hilo lina asli katika sheria. La kuhutubu kwa lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu lina msingi na dalili katika sheria. Wa huwa qauluhu ta'ala, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Allah anasema hatukumtumiliza mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya jamaa zake ili awabainishie wafahamu. Kila mtume amepelekwa kwa lugha ya jamaa zake. Kwa hiyo khatibu anatakiwa atoe khutba kwa lugha ambayo watu wanaifahamu, asiseme kwa lugha ya Kiarabu, watu wengi hawatafahamu. Dalili ni hii, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum. Anaendelea Sheikh bin Baz rahimahullah na kusema wa min dhalik anna as-sahabata radhiyallahu anhum lamma ghazaw bilad al-ajam min Faris war-Rum lamma kanu yuqatiluna haulai hatta yad'uuhum ila al-islam biwasatati al-mutarjimin. Masahaba radhiyallahu anhum walipokwenda kupigana katika miji ya Waajemi wasiokuwa Waarabu, Mafursi na Marumi, walipigana nao mpaka wakawalingania kwenye Uislamu kwa wasita wenye kufanya tarjama lugha ya Kiarabu, wanafanya tarjama kwa lugha hiyo ya Kirumi na ya Kifursi. Sheikh bin Baz anamalizia fatwa yake hii. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah naye anasema as-sahihu fi hadhihi al-mas'ala annahu yajuzu li khatibi al-jum'ah an yakhtuba bil-lisani alladhi la yafhamu al-hadiruna ghayrahu, la yafhamu al-hadiruna ghayrahu. Kauli sahihi katika masala haya ni kwamba yajuzu kwa khatibu wal-juma kuhutubu kwa lugha ambayo wenye kuhudhuria hawafahamu lugha nyingine isipokuwa hiyo, hawafahamu lugha nyingine isipokuwa hiyo, khatibu awahutubie kwa lugha hiyo wanaoifahamu. Fa idha kana haulai alqaumu laysu biarab wala ya'rifuna al-lughata al-arabiyya fa innahu yakhutubu bilisanihim, ikiwa hawa watu hawa wanaohudhuria katika khutba katika aljuma si Waarabu na hawajui lugha ya Kiarabu, khatibu akhutubu kwa lugha yao, lianna hadha huwa wasilatu lbayani lahu, sababu hii ndiyo njia ya kuwabainishia hiyo khutba malengo yake. Walmaqsudu min alkhutba huwa bayanu hududi llahi subhanahu wa ta'ala lilibadi wa wa'dhuhum wa irshaduhum, illa anna alayati alquraniyya yajibu an takuna billughati alarabiyya thumma tufassaru bilughati alqawm. Maksudio ya khutba ni bayana, ni kubainisha mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu na kuwapa wadhi na kuwapa irshadat, isipokuwa aya za Qur'an lazima zisomwe vile vile kwa lugha ya Kiarabu kisha zifasiriwe kwa lugha ya wale watu wanaofahamu. Ndio tunavyofanya hivi hivi, ndio tunavyofanya. Anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wayadullu ala annahu yakhtubu bilisani alqaumi wa lughatihim qawluhu ta'ala, dalili ya kwamba khatibu akhutubu kwa lugha ya jamaa zake wale na lugha yao wanaoifahamu, dalili yake ni qauluhu ta'ala, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumih liyubayyina lahum fayudhillu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Dalili ile ile aliyotoa Sheikh bin Baz ndiyo ameitoa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah.
Allah anasema hatukutumiliza mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya jamaa zake ili awabainishie. Qala fabayyana Allahu ta'ala anna wasilata albayan innama takunu billisani alladhi yafhamuhu almukhatabun. Sheikh Al-Uthaymeen anabainisha, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kwamba njia ya bayana na kuyawekea wazi inakuwa kwa lugha ile ambayo wenye kuambiwa wanaifahamu wale hudhur. Faala hadha lahu an yakhtuba billisani ghairi alarabi. Kwa dalili hii ya khatibu yajuzu kuhutubu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, illa idha tala aya fa innahu la budda an takuna billisani alarabi alladhi jaa bihi alquran, isipokuwa akisoma aya lazima iwe ni kwa lugha ya Kiarabu ile ile iliyokuja na Quran. Thumma ba'da dhalika yufassiru lihaulai alqaumi bilughatihim, kisha baada ya kuisoma aya kama ilivyokuja katika Quran, kisha awafasiri hawa watu, awafasirie kwa lugha yao. Intaha qawlu au fatwa li Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, hii katika fatawa Nur ala Darbi. Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mujalladi wa 4 safha 440 anasema far'u hal yushtaratu kaunu al-khutbati bil arabiyya, je, ni sharti kuwa khutba hiyo ni kwa lugha ya Kiarabu? Qala fihi tariqani asahuhuma wa bihi qata'a al-jumhur yushtaratu li'annahu dhikrun mafrudun. Kauli ya mwanzo ambao ni kauli ya jumhur ndiyo sahihi katika kauli hizo mbili, na hii ndiyo kauli ya jumhur kwamba ni sharti kuwa khutba kwa lugha ya Kiarabu sababu ni dhikri ya lazima. Fashurita fihi al-arabiyya katashahudi wa takbirati al-ihram, kwa hiyo mashartiwa lugha ya Kiarabu kama vile tashahud na takbirati al-ihram lazima ziwe za Kiarabu. Ma qawlihi sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli, pamoja na kauli ya Mtume sallam, hadithi hii sahih, salini kama mlivyoniona nikisali. Wa kana yakhtubu bil arabiyya, Mtume alikuwa akihutubu kwa lugha ya Kiarabu. Hii ni kauli ya kwanza. Wathani, kauli ya pili anasema fihi wajhani hakahuma jama'atun minhum almutawalli ahaduhuma hadha. Kauli moja njia ya kwanza ni hii iliyopita. Wathani mustahabun wala yushtaratu, ni sunna kuwa khutba kwa lugha ya Kiarabu ni sunna na si sharti hiyo. Lianna almaqsuda alwa'dhu, maksudio ni kutoa wadhi, wa huwa hasilun bikulli lughat, wadhi unapatikana kwa lugha zote wanazofahamu watu. Qala ashabuna fa idha qulna bilishtirat falam yakun fihim man yuhsinu alarabiyya jaza an yaktuba bilisanihi muddata at-ta'allum. Alimamu Nawawi alisema qala ashabuna, wafuasi wake wa Imam Shafi, asema tukisema kwamba ni sharti na hakuna katika waliohudhuria anayeweza Kiarabu, basi hapo itajuzu khatibu kuhutubu kwa lugha yake muda wa kuwafundisha wale hudhur lugha ya Kiarabu, ahutubu kwa lugha yao muda wa kuwafundisha mpaka wajue lugha ya Kiarabu, ndio hapo sasa atawahutubia kwa lugha ya Kiarabu. Maneno ya Imamu Nawawi fil Majmu. Sasa huyu aliyesema ni bid'a, kauli hiyo kaitoa wapi? Kaitoa wapi? Mwana wa chuoni gani aliyemnukuu akisema kutoa khutba kwa lugha isiyokuwa Kiarabu ni bid'a? Kanukuu kwa nani? Hadha huwa alqawlu bila ilm, ni kusema bila ya ilmu, na jambo hili la haramu. Kusema bila ilmu ni haramu. Yaqulu ta'ala qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sema hakika ameharamisha Mola wangu fawahish, mambo machafu, mambo makubwa yaliyodhihiri na yaliyojificha, na maasiya, madhambi madogo, Na dhulma, kudhulumu bila haki na kumshirikisha Allah na vitu vingine, muda hajateremsha sultana na hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, pia Allah ameharamisha kumsemea Allah mambo msiyoyajua. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasemaje? Man afta bighairi ilmin faqad wadaa nafsahu sharikan maa Allahi azza wa jalla fi tashrii al-ahkam. Unaelewa? Sheikh Uthaymeen anasema mwenye kutoa fatwa bila ilmu, huyu ameiweka nafsi yake kuwa ni mshirika wa Allah azza wa jalla katika kuweka hukumu. Amejifanya yeye anashirikiana na Allah katika kuweka hukumu, anatoa fatwa bila ilmu. Kwa hiyo mtu akitoa fatwa anukuu fatawa hiyo au fatwa hiyo kwa mwana wa chuoni, asijitolee tu fatwa maneno matupu. Athbiti al-arsha thumma nkush, thibitisha kitanda kisha ndio kipambe. Wewe huja huna kitanda wakipamba vipi sasa? Athbiti al-arsha thumma nkush. Hiyo ilikuwa katika tuhuma zake za kutoa khutba kwa lugha ya Kiswahili au lugha nyingine isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Tumeshafanya raddi kwa fatawa za maulama, tumemmaliza kwa hilo.